Unapotaka kuanzisha biashara ya bucha, kuna changamoto nyingi utakumbana nazo, na usipokuwa mwangalifu unaweza ukajikuta hupati mafanikio kwenye biashara ya kuuza nyama, yaani bucha. Sasa ni changamoto zipi ambazo inabidi kuepukana nazo? Kwenye video hii nitaelezea changamoto kama 12 au makosa kama 12 hivi ambayo inabidi uyaepuke ili uweze kuwa na biashara ya bucha ambayo yenye mafanikio. Kwa hiyo changamoto zenyewe hizo 12 ni kama zifuatazo.
Kosa la kwanza ni kutochagua aina sahihi ya duka la nyama. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya duka la nyama ambalo unataka kuanzisha. Aina ya maduka ya nyama ambayo unaweza ukaanzisha ni kama ifuatavyo: duka la nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya samaki, nyama ya kuku na kadhalika. Kosa la pili ni kutochagua aina ya wateja utakaowahudumia. Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato cha juu, kipato cha kati au kipato cha kawaida. Kosa la tatu ni kutochagua eneo zuri la kuweka duka la bucha. Chagua eneo zuri la duka la nyama ya bucha ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa maduka mengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali na binafsi na kawaida na kadhalika. Kosa la nne ni kutochagua aina nzuri ya vifaa vya sehemu utakapofanya biashara ya bucha. Chagua aina ya vifaa vya kisasa kama vile mizani ya kidigitali, misumeno ya umeme, makasha ya kutunza nyama mazuri na kadhalika, ambavyo vina mvuto kwa wateja. Kosa la tano ni kutopanga bei za nyama zenye mvuto. Panga bei za nyama zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja, na zisiwe za chini sana ambazo zinaweza kusababisha biashara kupata hasara. Kosa la sita ni kutofunga vizuri vifurushi vyako vya nyama. Kutofunga vizuri nyama kwenye vifurushi. Funga nyama kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani. Kosa la saba ni kutonunua nyama kwa wauzaji wazuri wa nyama kule machinjioni. Ikiwezekana, nunua nyama kutoka machinjioni ili upate nyama ambayo ni bora na bei nafuu. Vinginevyo, nunua nyama kutoka kwa wauzaji nyama wa jumla ambao wanaaminika na watakupatia nyama nzuri na ya bei nafuu. Kosa la nane ni kutokuwa na duka ambalo ni nadhifu, duka la nyama ambalo ni nadhifu. Hakikisha duka lako limepambwa vizuri na linaonekana kuwa nadhifu ili kuvutia wateja. Chagua vifaa vizuri vya dukani, makabati ya vioo ikiwezekana, makasha mazuri na kadhalika. Kosa la tisa ni kutotengeneza bajeti ya duka la bucha. Tengeneza bajeti ya duka la nyama ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara yako kwa ujumla. Kosa la 10 ni kutofanya makadirio sahihi ya mtaji wa duka la nyama. Fahamu jinsi utakavyofanya makisio sahihi ya mtaji unaotakiwa kwa ajili ya biashara ya bucha. Vile vile fahamu wapi utapata mtaji wa kuanzishia biashara ya bucha. Kosa la 11 ni kutotunza hesabu za duka la bucha. Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za duka la bucha. Hesabu zitakuwezesha kufahamu kama biashara inapata faida au inapata hasara. Kosa la 12 ni kutokuwa na wafanyakazi wenye uzoefu wa biashara ya bucha. Mafanikio ya duka la bucha kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao wameajiriwa. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye uzoefu wa kutosha katika biashara ya bucha.
Tumefika mwisho wa video yetu ambapo leo tulikuwa tunaangalia makosa 12 ya kuepuka wakati unataka kuanzisha biashara ya bucha, yaani biashara ya kuuza nyama. Asante na karibu tena.